Lakini kwanza ni habari za dunia na Beldeen Waliaula.
Asante sana Mubali. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kwamba bado ataendelea mpango wake wa kutaka kudhibiti eneo la Gaza na kuwahamisha Wapalestina wote. Hii inajiri baada ya jamii ya kimataifa kupinga vikali pendekezo hilo la Trump. Akizungumza na wanahabari, Trump amesema yuko tayari kuinunua na kuimiliki eneo la Gaza ili kuhakikisha kundi la Hamas halirejei tena eneo hilo.
Think of it as a big real estate site, and the United States is going to own it.
Ifikirie kama eneo la makazi ya kisasa na litamilikiwa na Marekani. Pole pole tu, hatuna haraka, tutaijenga, tutaleta utulivu Mashariki ya Kati, na eneo ambalo limeleta shida Mashariki ya Kati ni ukanda wa Gaza. Sahihi, imeharibiwa yote, tutaikarabati na kujenga.
Living in harmony and peace probably for the first time in hundreds of years.
Rais wa Ecuador Daniel Noboa anaongoza katika kura za urais zilizopigwa hapo jana. Rais huyo anaongoza kwa asilimia 47 ya kura zilizohesabiwa kufikia sasa, akifuatiwa na mpinzani wake wa karibu Luisa Gonzalez. Kampeni za Rais Noboa zilisheheni kauli za kupambana na makundi yanayouza dawa za kulevya, uzalishaji wa nishati na uimarishaji wa uchumi. Iwapo hakuna kiongozi atapata zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa, basi uchaguzi huo utarudiwa tena mwezi Aprili. Waziri Mkuu wa Kosovo Albin Kurti anaongoza kwa kura zilizopigwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika hapo jana, huku kiongozi huyo akiwa na imani ya kuunda serikali ya taifa hilo. Tofauti na awali, Kurti hataweza kufanya kazi peke yake, ila viongozi wengine wa vyama vya kisiasa wamesema wako tayari kufanya kazi na waziri huyo mkuu. Akizungumza na wanahabari, Kurti amesema amefurahishwa na jinsi chama chake kilivyofanya vyema katika uchaguzi huo.
Pra, jemi të parët dhe ky është një konfirmim
Sisi ni chama cha kwanza na hii inaashiria demokrasia yetu nzuri ya kuwa na serikali endelevu. Na washukuruni nyote. Muungano utakaounda serikali utatangazwa hivi karibuni.
të reja në përputhje me zotimet tona.
Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemtuhumu mpinzani wake wa karibu katika mdahalo wa viongozi wanaowania kuwa kansela wa taifa hilo kwa kukubali msaada kutoka mrengo wa kulia wa AfD. Katika mdahalo huo ulikuwa unapeperushwa katika televisheni, Olaf Scholz ambaye ni mhafidhina na mpinzani wake Friedrich Merz walikiuka utamaduni kwa kukubali kura kutoka mrengo wa kulia. Bwana Merz alikanusha madai ya kushirikiana na mrengo wa kulia wa AfD. Hii ni BBC.
Naam, taarifa habari za dunia imesomwa kwako na Beldeen Waliaula. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Katika ukurasa wa Facebook andika tu BBC Swahili. Matangazo haya pia yanasikika kupitia redio wa shirika ambapo nchini Tanzania tusikilize kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera Ngara. Ukiwa nchini Kenya tusikilize kupitia Milele FM na Mast FM. Uganda tunasikika kupitia Radio Paidha na Voice of Karamoja, wakati ukiwa nchini DRC tunasikika kupitia Radio Muungano Ben. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanze kukupa yale tuliyokuandalia asubuhi ya leo. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza msimamo wake kuhusiana na mpango wake wa kuichukua na kuimiliki Gaza pamoja na kuwahamisha raia wa Kipalestina nje ya eneo hilo licha ya jumuiya ya kimataifa kughadhibishwa na pendekezo hilo. Trump ameongeza kuwa atahakikisha anawalinda raia wa Palestina ili waweze kuishi kwa usawa na amani. Zaidi na Halima Nyanza.
I'm committed to buying and owning Gaza.
Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege yake maarufu kama Air Force One wakati alipokuwa njiani kuelekea New Orleans, Rais Trump amesema amejitolea kuinunua na kuimiliki Gaza na kuhakikisha kwamba Hamas hairudi tena.
I'm committed to buying and owning Gaza.
Nimedhamiria kuinunua na kuimiliki Gaza. Kuhusu sisi kuijenga tena, tunaweza kuupa mataifa mengine Mashariki ya Kati kujenga sehemu yake. Tumedhamiria kuimiliki, kuichukua na kuhakikisha kwamba Hamas hairudi tena. Hili ni eneo lililoharibiwa, Tutawaachia nchi nyingine kuendeleza sehemu zake. Itakuwa nzuri, watu watakuja kutoka sehemu mbalimbali duniani na kuweza kuishi hapo.
Come from all over the world and live there.
Nao baadhi ya viongozi duniani wameelezea kukerwa na kukosoa mpango huo wa rais wa Marekani Donald Trump. Akizungumza kwa njia ya televisheni katika mdahalo kuelekea uchaguzi mkuu sambamba na mpinzani wake Friedrich Merz, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameukosoa vikali mpango huo wa rais Trump.
Ni kashifa. Isivyo bahati, hiki ni kipindi kibaya kwa sababu makubaliano ya kusitisha mapigano ndiyo yameanza tu. Tunaona uharibifu mkubwa uliofanyika huko, na nimesema hilo na serikali ya Misri, kwa serikali ya Jordan na kwa watu wenye ubinadamu. Uhamishaji huu wa watu haukubaliki na ni kinyume cha sheria za kimataifa.
Wakati Rais Trump akitoa kauli hiyo, jeshi la Israel limejiondoa kutoka kwenye ushoroba wa Netzarim, eneo la kijeshi linalogawa eneo la kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kusini, hali ambayo imefanya mamia wa Palestina kuanza kurudi kaskazini mwa Gaza. Picha za video zinaonyesha msururu wa magari ukiingia katika eneo hilo, huku watoto kwa wakubwa waliokuwa juu ya magari yaliyosheheni mizigo wakionyesha furaha zao kwa sura za matumaini. Baadhi ya mitaa katika eneo hilo inaonekana pia ikiwa imeharibika vibaya na mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israeli. Kujiondoa kwa Israeli kunatokana na makubaliano ya kusitisha mapigano ya Januari 19 kati ya Israel na Hamas, ambayo hadi sasa mateka 16 waliokuwa wakishikiliwa na Hamas wameachiwa huru pamoja na wafungwa 566 wa Kipalestina. Katika kipindi cha wiki 3 zijazo, ifikapo mwisho wa hatua hii ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano, mateka 33 pamoja na wafungwa wa Kipalestina 1900 wanatarajiwa kuachiwa huru. Aidha, Israeli imesema mateka 8 kati ya 33 wamefariki dunia.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kwingineko ni kwamba takwimu mpya za mashirika za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa takriban watoto milioni 30 hawapo shuleni huko Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Wiki hii BBC imeanzisha mpango wa tuzo maalum ya Kiarabu ijulikanayo kama DARS, neno linalomaanisha elimu, ili kuhakikisha wanafunzi katika ukanda huo wanaendelea kuwa na mtandao wa kujifunza. Taarifa ya Hanan Razek inawasilishwa na Skola Kisanga.
Wanaume, wanawake na watoto wakitembea kupita mitaa ya Gaza iliyojaa vumbi, mabegani mwao wamebeba mizigo. Baada ya karibu miezi 18 ya mapigano ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza kufuatia mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7, asilimia 90 ya wakazi milioni 2 wa Gaza wamelazimika kugeuka wakimbizi wa ndani. Lakini sasa raia hao wa Gaza wanarejea kwenye nyumba zao. Mtoto wa miaka 10 anaitwa Tarek yuko hapa anacheza na wenzake karibu kabisa na kifusi kilichobaki baada ya shule yake ya zamani kubomolewa. Watoto hawa ni baadhi tu ya karibu wengine 650,000 walioko Gaza ambao hawawezi tena kupata elimu.
Thousands of children losing their lives, their limb,
Salima Wais ni msemaji wa shirika la kuhudumia watoto la kimataifa UNICEF.
being injured. Thousands of children their limb,
Katika mwaka mmoja uliopita pekee, zaidi ya watoto 600,000 hawakupata elimu.
being injured, experience for children to learn, but the worst
Tangu kuanza kwa mwaka mpya huu wa masomo, watoto 40,000 hawakuweza kwenda shule. Kwa hiyo unaona mwenendo wa hivi vita unasababisha ukosefu wa usalama na mapigano yameleta madhara makubwa sana katika sekta ya elimu kwa watoto.
is schools that have damage. Other than that, it's the teachers and the resources.
Kulingana na UNICEF, karibu wanafunzi milioni 30 wanakosa elimu katika Mashariki ya Kati na kaskazini mwa Afrika. Zaidi ya nusu yao wako Sudan peke yake.
تتوقع قبل الرحيل رحيلة.
Safa ana umri wa miaka 14. Hapa anawasaidia wadogo zake wadogo katika kambi kujifunza kusoma Kiarabu.
غير الجمال.
Hawezi tena kwenda shule, lakini hajakata tamaa kuhusu ndoto yake ambayo anatamani kuwa mtaalamu wa upasuaji.
Taarifa ya Hanan Razek ikiwasilishwa na Skola Kisanga.
Kwingineko ni kwamba ushuru wa uagizaji wa kulipa kisasi wa China kwa baadhi ya bidhaa za Marekani unaanza kutekelezwa hii leo siku ya Jumatatu, huku vita vya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa duniani vikiongezeka na Rais wa Marekani Donald Trump akitishia kuzitoza ushuru zaidi nchi nyinginezo. Zaidi na Florian Kaijage.
Beijing ilitangaza mpango huo Februari 4 mwaka huu, dakika chache baada ya ushuru mpya wa Marekani wa asilimia 10 wa bidhaa zote za China kuanza kutumika. Siku ya Jumapili, Trump alisema atatoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za China na aluminium zinazoingia Marekani, na tangazo kamili litatolewa leo Jumatatu. Akizungumza na waandishi wa habari, pia alisema alikuwa akipanga viwango vya malipo ya ushuru kwa mataifa mengine, lakini hakubainisha ni yapi yatalengwa. Ushuru wa hivi karibuni zaidi wa China kwa bidhaa za Marekani ni pamoja na ushuru wa hadi asilimia 15 kwa uagizaji wa makaa ya mawe ya Marekani na bidhaa za gesi asilia iliyoyeyushwa. Pia kuna ushuru wa asilimia 10 kwa mafuta ghafi ya Marekani, mashine za kilimo pamoja na magari ya injini kubwa. Wiki iliyopita mamlaka ya Uchina ilizindua uchunguzi dhidi ya ukiritimba katika kampuni kubwa ya teknolojia ya Google, wakati PVH, mmiliki wa Marekani wa chapa za wabunifu Calvin Klein na Tommy Hilfiger, aliongezwa kwenye orodha ya Beijing. Tangazo la Trump mwishoni mwa juma la mipango ya kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za chuma na aluminium zinazoagizwa na Marekani linakuja siku chache baada ya kufikia makubaliano na Canada na Mexico ili kuepuka ushuru wa asilimia 25 ambao ulikuwa ukitishiwa kwa bidhaa zote kutoka nchi hizo.
Shukran Florian Kaijage. Na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani huko si viwandani na Shedrack Mwansasu. Firimbi.
Naam, asante sana Leonard Mubale. Ni kwamba klabu ya ligi kuu ya England ya Aston Villa imefanikiwa kukata tiketi ya kufuzu katika raundi ya tano ya kombe la FA kwa mara ya kwanza baada ya muongo mmoja, wakipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Tottenham na kuendelea kumweka katika mazingira magumu kocha wa Tottenham Ange Postecoglou. Magoli ya Aston Villa akifungwa na wachezaji Jacob Ramsey pamoja na Morgan Rogers, na Villa sasa wanamsubiria mpinzani atakayekutana naye kwenye raundi ya tano kupitia draw ambayo itafanyika leo Jumatatu. Matokeo mengine, Liverpool wamechapa 1-0 dhidi ya Plymouth, huku Blackburn Rovers wakichapa 2-0 dhidi ya Wolverhampton. Leo Jumatatu kuna mchezo mmoja pekee ambapo Doncaster wao watakuwa wakikipiga dhidi ya Crystal Palace. Katika mchezo wa masumbwi kimataifa ni kwamba shirikisho la mchezo huo ulimwenguni limetoa pole kwa bondia wa uzito wa juu John Coney kufuatia kifo chake ambacho kimetokea baada ya pambano lake ama pigano lake la kuwania taji la kimataifa huko Belfast, Ireland ya Kaskazini. Coney alitolewa hospitalini akiwa na jeraha kichwani baada ya kupoteza pambano la ubingwa mjini Belfast weekend iliyopita. Kifo cha bondia huyo mwenye umri wa miaka 28 kiliripotiwa juzi Jumamosi, ikiwa ni siku 7 tu baada ya pambano lake la kutetea taji lake la uzito wa juu wa Celtics dhidi ya bondia Nathan ambaye ni raia kutoka taifa la Wales na mmoja kati ya magwiji wa mchezo huo wa masumbwi ulimwenguni, bingwa wa zamani katika uzito wa juu WBC Frank Bruno amesema kwamba amesikitishwa na kifo cha bondia huyo. Katika tenisi pia kimataifa, mchezaji ambaye ni raia kutoka taifa la Hispania Carlos Alcaraz amefanikiwa pia kutoa taji la kwanza katika michuano ya wazi ya Rotterdam akicheza katika fainali kali dhidi ya Alex de Minaur kutoka Australia. Limekuwa ni taji sasa la 17 la APTA kwa Mhispania huyo mwenye umri wa miaka 21, lakini ni la kwanza tangu ashinde pia katika michuano ya Beijing China Septemba mwaka jana, na ameshinda fainali hiyo kwa seti 6-4, 3-6, 6-2. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani sana Leonard Mubale.
Shukran Mwansasu.